Unajua nimewekeza kiasi gani mpaka nafikia hapa nilipo? Na kulipa mshahara mrefu sana Zolo. Lakini huna hata idea ya mateso ninayopitia. Nipate faida na niweze kuwalipa mshahara wafanyakazi wengine. Naongea na wewe mtoto wa kahaba, siongei na kondoo hapa. Usinikalie kimya.
Bosi, Halidi alituwahi, akaongea na client and then akampa ofa nzuri kabla sisi hatujafika.
Eh? Sioni hata kundi la kukuweka wewe takataka. Ulishindwa vipi wewe kuongea na client vizuri na ukaweka ofa nzuri mezani ili tenda ibaki kwetu? Eh? Hii ni biashara Zolo. Vita ni vita.
Bosi, tayari Halidi alikuwa asha saini na client. Alafu anaongea Kiingereza na Kifaransa, sijui hata cha wapi, sijawahi kukisikia mimi.
Na kuomba Zolo, toka mbele ya macho yangu na usirudi hapa bila kurudisha hii tenda. Toka!
Samahani, yule mdada niliyoingia naye jana, umemwona?
Mbona alishatoka tangia asubuhi?
Okay, asante.
Simamisha, simamisha bajaji.
Ehe. Na hapo unataka kusemaje? We Sandra, una shida gani? Haya sasa. Tutafika lini kwa bibi wa kale?
Nilishawahi kuwa hapa.
Hapa? Lini?
Hakukuwa na nyumba wala hii barabara, kwa sababu ni miaka 100 iliyopita.
E Mungu wangu. Naomba unisaidie haya yote yaishe. Maana nimechoka. Sandra, kuna kibao cha onyo. Hairuhusiwi kuingia kwenye msitu bila ruhusa. Hebu naomba tuondoke.
Sandra, naomba tuondoke. Dereva, naomba tuende.
Nilikuwa nasubiri simu yako Afsa.
Naomba baada ya mazungumzo hayo usinitafute tena mkuu. Unanipa wakati mgumu sana kufanya kazi yangu.
Naelewa hilo, na ndo maana huwa sikutafuti mara kwa mara, lakini hiyo haimaanishi nisikutafute. Ijue mipaka yako Joakim. Unaweza kuripoti sasa.
Ni askari kipenye posti ya 65 Division.
65
Ndiyo mkuu.
ni hawa ninaowafahamu mimi?
Ndiyo mkuu.
Sawa.
Hey, kuna nini unanipigia simu naongea kama unataka unataka kutoka?
Mr. Davis, Bob amekamatwa na polisi.
Wait. Mmefanya kazi nyingi hamjawahi kukamatwa. Imekuwaje safari hii?
Ni askari mpya ndio kafanikisha hili.
Anaonekana ni askari mwenye mbinu tofauti na wale askari tuliowazoea.
Sawa. Ni target yenu mpya. Na nyakati zote ni saa 12. Na muda mlionao ni leo jioni au kesho asubuhi pekee. Naomba mfanikishe.
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Lakini Polisi wapo ubavuni mwetu kwa sasa.
Kwani simu hamkuidondosha?
Tulifanya hivi mkuu.
Vizuri. Basi hawezi kuwakamata.
Huu.
Kipenyo.
Huu.
What the Fikeni hapa. Kaeni hapo msubiri hadi mtakaposikia simu yangu.
Okay.
Namba simu yangu.
Lakini mkuu, vipi kuhusu hawa mateka?
Hilo niacheni mimi, mtajua nini nafanya. Muhimu mfike sehemu hii hapa. Na msitoke. Msizurure. Sawa, tunaelewana?
Ndio mkuu.
Mtulie hadi hii itakapoisha mgongoni mwenu, sawa?
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Ndugu yangu, utaweza kunisaidia kweli na hii hali yako ulionayo?
Na wewe una majanga?
Ya, japo sio sana. Maana nikikutazama naona kama hujalala wiki hivi.
Kafara zinahitajika zitoke mapema sana. Maana mambo yashaanza kwenda ndivyo sivyo.
Nini kimetokea?
Leo tena nimepoteza tenda nyingine. Na hii itakuwa tenda ya pili. Alafu ni ya pesa nyingi sana.
Hivi unataka kuniambia kwamba hali yote inasababishwa na hilo jambo?
Ndiyo mjuba. Kipi kingine? Eh? Okay. Nini maana ya hizi kashikashi? Kaka, kama lengo lako ni kunipa hichi kitengo, asante. Sikihitaji sasa kwa muda huu.
Hapana kaka, hiyo ni changamoto yangu. Moja ya mabinti ambao tuliwapata ni dada wa damu wa mchumba wangu.
Pole sana brother. Kwa hiyo unafanyaje?
Ndio maana niko hapa.
Mkuu analijua hilo?
Hapana.
Sasa unahitaji msaada gani kutoka kwangu?
Nahisi ana mashaka na mimi kuhusu dada yake.
Nimechoka na kila kitu mimi.
Nafanyaje brother?
Kama amekuwa mwiba, basi unajua nini cha kufanya.
No, Siwezi kufanya hivyo. Nampenda sana Zainab.
Na hilo ndio kosa lako la kwanza. Lakini ukiona mambo yanakuwa magumu, Mr. Davis yupo, atakusaidia.
Huna hata msaada. Ina maana umekosa idea. Nahitaji suluhu ambayo haitomuathiri mchumba wangu.
Mimi mwenyewe nahitaji msaada blaza. Tuongee na Mr. Davis. Harakishe kuwakusanya wanawake waliobaki.
No! No! Kwa nini mnataka kunifanyia hivi? Why? Why? God. Mr. Davis, natumaini simu yako itakuwa ya heri.
Basi imekuwa tofauti kidogo mkuu. Yule askari mpya amemkamata kijana wangu mmoja.
Ah. Unamaanisha kijana wako yupo mikononi kwa polisi?
Ndiyo mkuu.
Unahitaji nguvu kazi au pesa kumuondosha? Maana nishapata taarifa zake.
Nitazihitaji hizo taarifa kabla sijatoa mwafaka wa hilo. Pia nikuhakikishie, hakuna kitu kibaya kitakwamisha mpango wako mkuu.
Why? Why? Nimepitiwaje na usingizi ofisini? Ah.
Baada ya dakika 52 na wahitaji wote kwenye kikao.
Bibi, hatimaye nitapumzika sasa. Inuka uende, maana umeshakuwa na uwezo wa kutumia nguvu za Zohari.
Hivyo tu.
Mlinzi wa lango kuu la Zohari anakusubiri.
Msubiri kwanza bibi. Yaani yote yaliyokuwa yanaendelea na yanayoendelea dhidi yangu, ufumbuzi wake ndo huu.
Kazi yangu imeishia hapa, mteuliwa.
Naanzia wapi sasa?